Mteja ni mfalme. Kauli hii ni kweli na hakika. Je, umewahi kusikia biashara yoyote ambayo inapumua bila wateja? Fikiria kwamba una bidhaa au huduma ambayo wateja hawapo tayari kulipia. Hapo ndugu yangu, huna biashara, jipange. Hamna haja nianze kusugarcoat mambo kama baadhi ya watu wanavyofanya hivyo. Let's face it. Ukijua ukweli, basi itakuwa ni faida yako kama mfanyabiashara, na ndo sababu sehemu hii hujulikana kama siri ya mafanikio. Biashara bila wateja, hiyo si biashara. Sijui ndo nini, ila hiyo si biashara. Wateja ndo kila kitu. Lakini sasa katika biashara, muda mwingine unakutana na wateja wenye tabia mbovu, wasumbufu, kana kwamba wametumwa kutoka sijui wapi. Ukikutana nao, wanaweza kukupandisha hasira, machungu, ukate tamaa, na muda mwingine ujipate hata unapayuka ovyo ovyo. Lakini sasa hata ukunje sura, hawa watu unawahitaji. Yes, you need them. Kama unatafuta wateja malaika, pole, kuna njia bora zaidi za kukabiliana na wateja wanaokudhi bila kurukaruka na kukaza macho kwa hasira. Kama hujui jinsi ya kukabiliana na wateja, utasababisha majanga makubwa kwenye biashara yako. Utapoteza mauzo, motisha kwa wafanyakazi uliowaajiri itapungua na hata kuharibu jina la hiyo biashara yako. Sikiliza hapa, zipo aina tano za wateja, lakini leo hatutaziangazia zote. Tuanze na mteja anayefahamika kwa kimombo kama the bully. Now, huyu ni mteja mwenye hasira sana. I mean, very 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 aggressive. Anakosoa tena kwa maneno makali, asiye na uvumilivu kabisa, very rude, hana heshima na hata wakati mwingine ana matusi sana. Yes, the bully. Huyu kuna wakati anatokwa na maneno yanayokufanya kusahau wewe ni mwanabiashara, ujipate mmeshikana mashati bure. Mteja huyu hujiona mahitaji yake ni muhimu sana kuliko wengine wote. Mteja aina ya the bully huwa hajali wewe ni nani, hajali maelezo yako, hata kama wewe usahihi. Ukikumbana naye, ndugu yangu, Mungu akusaidie ili upate neema ya kumhudumia, kwani ni kwa faida yako. Inakubidi hata na wakati mwingine kuomba msamaha kwa heshima kabisa, hata kama huna kosa. Mhudumie tu, biashara yako iendelee kukua. He or she won't turn you into a slave. No, atafanya your maturity level in business kuongezeka. Kikiumana, muombe tu atulie ili msikilizane na umuombe akuelezee exactly vipi unaweza kutatua tatizo lake. Wakati wote huu, maintain an eye contact na usianze kulia, just remain calm. Hii itaonyesha kuwa huogopi kelele zake. Usikubali kuungana naye na kuanza kufoka maneno kama kwenda, toka hapa, peleka mapepo huko. No, just remain calm. Ongea naye bila kupandisha sauti yako. Alafu matusi yake usiyaweke moyoni. Ukiyaweka moyoni, kesho biashara utakosa neema ya kuifungua, which means umechukua mkondo wa kuangusha biashara yako. Mhudumie kistaarabu, hata kama mwenyewe hana ustaarabu. Mteja huyu akiheshimiwa, ana uwezo mkubwa sana wa kuwa balozi wa biashara yako na awe a very loyal customer wa biashara yako. So, in the end, you still win. You are there for business, not for emotions and feelings. Mwingine anaitwa Mr. au Mrs. Know It All. Nina hakika umewahi kukutana na wateja wa aina hii. Wanaweza wakawa wanajua biashara yako in and out. Wanajua huduma zako, za bidhaa zako, yani kila kitu. Ili kuonyesha ujuaji wao, wanaweza kukuchambua mpaka ukajiona mweupe pe. Wanaongea sana kiasi ambacho unaweza kujiona wa ovyo mbele yao. Wanapenda kutawala maongezi yote, yani yote. Na kila sentensi yao mara nyingi utasikia maneno kama you know, let me tell you, ama listen listen, ama for me I don't know, blah blah blah. Wana mambo tu. Wakati mwingine ni vigumu sana kuwaelewa wateja hawa. Kuna wakati hata kama mwanabiashara unajiuliza kimoyomoyo, sasa huyu anataka nini? Ni wateja ambao wanaweza kukufanya uone bidhaa yako ni ya hadhi ya chini sana, juu wana ujanja, wanataka uwauzie kwa bei rahisi. Wewe usikubali. Ni wateja ambao hupenda sana wasikilizwe tu wao. They have what we call an ego problem. So, kwa sababu wana ego, watakujibu watakavyo kwa kiburi. Kama wanapenda kujikweza, wakweze tu. Hawa wape attention, Bora watakununulia bidhaa zako, ego yao waende nayo nyumbani. Hakikisha unapomshughulikia usionekane mnafiki. Wewe mpe nafasi ya kukushauri pia, atajiona mjuaji. Usibishane naye. Kama unataka kumrekebishe, mwambie hivi: okay customer, uko sawa, lakini bidhaa hii itafaa sana ikiwa hivi na hivi. Hakikisha kwamba hauonyeshi kupingana naye, utaumiza ego zao na utawapoteza wateja hawa. Ukiwapa nafasi na attention, baadaye hubadilika kuwa very very loyal customers. Oe, hii ni siri ya mafanikio.